بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya risala al-Ibda'u fi Kamal ash-Shar'i wa Khatar al-Ibtida' لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Katika kikao kilichopita tulimalizia pale aliposema Sheikh Ibn Uthaymeen kwa mshangao kuwa bado kuna baadhi ya watu wanaozua katika dini ya Allah baada ya kuyasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Akaeleza hii hadithi na kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala yaingia ndani yake Kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni upotofu. Kisha akasema hivi: wamad'ahu ba'd al-ulama min anna hunaka bid'atan hasana, na kile wanachokidai baadhi ya wanaovyuoni kwa kusema kuwa kuna bid'a nzuri katika dini, fala takhlu min halaini, ukitizama kile kinachotajwa kuwa ni bid'a hakitoki nje ya hali mbili, ni moja katika viwili. Hali ya kwanza, alla takuna bid'a lakini yadhunnuha bid'a, iwe kile kinachoambiwa kuwa ni bid'a aslan si bid'a, lakini yule anayezungumza adhania kuwa ni bid'a. Kwa mfano kwambia Quran kukusanywa katika kitabu ni bid'a, kwa sababu hii Quran haikuwa kwenye kitabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekusanya nani? Wa kwanza aliyekusanya, yani aliyekusanya mpaka ikawa hii msahafu ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu arda. Kabla hapo Bakr Siddiq, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Lakini ukiwatizama hawa nani? Hawa ni wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, na hawa ni katika al-khulafa ar-rashidun. Kwa vipi jambo ambalo amelikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sunna ya makhalifa waongofu utaita ni bid'a? Kwa hivyo kile kitu sio nini? Sio bid'a, lakini wakadhania ni bid'a. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, antakuna bid'atan, iwe ni bid'a kweli, fahiya sayyi'a lakin la ya'lamu an su'iha, iwe ni bid'a kweli na ni mbovu, lakini yule anayezungumza hajui ubovu wake. Kwa imma kile kinachoitwa bid'a si bid'a, akadhania ni bid'a akakiita ni bid'a, au ikawa ni bid'a kweli mbovu, lakini yeye hajui ule ubovu wake. Sheikh asema fakullu maddu'iya annahu bid'atun hasana faljawabu anhu bihadha, kila kinachodaiwa kuwa hii ni bid'a nzuri basi hakitoki nje viwili, imma si bid'a kamwe, yeye ndio adhania ni bid'a, au iwe ni bid'a kweli, yeye hajui ubovu wake. Qala wa ala hadha fala madkhala li ahli albid'i fi an yaj'alu min bid'ihim bid'atan hasana, Wa fi yadina hadha as-sayf as-sarim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalalah. Kwa kujengea hayo tusema wazushi hawana mlango wa kuingilia ili kufanya ule uzushi wao ni mzuri, maadamu sisi tuna upanga unaokata katika mikono yetu ambao ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala. Na sijui kwa nini watu wa bid'a ukiwaambia bana kullu bid'atin dalala wakasirika, pamoja na kuwa ni maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu mfano nawapa wewe, ukimwona mzushi afanye uzushi mwambie kullu bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ni upotofu, usikie atakapokutukana. Na wewe umenukuu maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikawapeni mfano mkacheka hapo, nikasema mfano watu wa bid'a kama mlevi. Walevi wakiwa wamekaa kwenye meza, iyadhan billah, walewa, wameweka pombe pale, wewe ukipita ukasema hamjambo walevi, sikiza matusi. Kitu cha kwanza yule ambaye atakuonea huruma atakwambia babako mlevi. Anza na babako mlevi, akwambia hivyo. Kwa nini yakutukana wakati ni kweli ya mlevi, lakini hataki kuitwa mlevi na yeye ni mlevi. Sasa mzushi pia ni hivyo hivyo. Ukimwambia mtu wa bid'a, wamuone kwenye bid'a, kullu bid'atin dalala, ni kama umwambia mlevi, wewe mlevi ujambo. Sikia jawabu. Nini bwana? Nini bwana? Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si maneno yangu, ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyesema kullu bid'atin dalala. Sisi tufuata tu tusema maneno. Akisema kitu kullu bid'atin dalala, ukimwambia maneno akasirika. Kwa hivyo ni upanga huu, tena upanga wenye kukata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa huu upanga wenye kupata. Upanga wenyewe ni upi? Kullu bid'atin dalala. Sheikh asema inna hadha as-sayf as-sarima inma suni'a fi masani' an-nubuwati war-risala. Huu upanga wenye kukata umetengenezwa katika shirika kubwa la utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa si jambo dogo tena. Innahu lam yusna fi masani'a muttariba, upanga huu haukutengenezwa katika sehemu za kutengeneza vitu feki feki ambavyo havina umadhibuti. Na ukasikia hii wapi? Made in Taiwan. Hii si made in Taiwan. Hii yatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakinahu suni'a fi masani' an-nubuwa, kwa imetengezwa katika kampuni ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala wasaghahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi as-siyaghata al-baligha. Mtume sallallahu alayhi wasallam huu upanga akautengeneza vizuri kabisa, kama haya maneno yalivyo, maneno wazi kabisa. Fala yumkinu liman biyadihi mithlu hadha as-sayf as-sarim an yuqabilahu ahadun bibid'atin yaqulu innaha hasana. Sheikh yasema kwa hivyo haiwezekani kwa yule ambaye anaupanga mfano huu upanga huu ambao amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha huu upanga wenye kukata anao amkabili yeye mtu yoyote na uzushi, kisha aseme huu uzushi ni uzushi mzuri, alhamdulillah una silaha. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu bid'atin dalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila uzushi katika dini ni upotofu. Basi kushi, hakuna neno zaidi ya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe hapa sema maneno mazuri, asema wakaanni ahisu anna fi nufusikum dabiban, ay haraka, mi kama nahisi nyi wasikilizaji katika nafsi zenu kuna kitu cha tambaa hivi. Kitu gani hicho? Yaqulu, hicho kinachotambaa cha waambia nyinyi, ma taqulu fi amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu الموفق للصواب حينما أمر أبي بن كعب وتميما الداري أن يقوما بالناس في رمضان. Kuna kitu labda pengine chapita katika nyoyo zenu, Sema kwa wewe wasemaje kuhusu Amirul Mu'minin Umar bin Khattab ambaye Allah amemwafikisha katika usawa pale alipomwamrisha Ubay bin Ka'b na Tamim ad-Dari wawe maimamu wanaoswalisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waswalishe salatu tarawih katika mwezi wa Ramadhani. Fakharaja wannasu ala imamihim mujtami'un, akitoka watu wamekusanyika wote nyuma ya imamu mmoja, waswali nyuma yake. Faqala radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu akasema, ni'matil bid'atu hadhihi, ni bid'a iliyo bora iliyoje hii. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumun, na kile wanacholala na kukiwacha ni qiyamul layl ya usiku wa mwisho wa usiku ni bora zaidi kuliko hii ya mwanzo. Haya maneno ameyazungumza nani? Umar radhiallahu anhu. Hawe wasemaje? Umar pia anzusha mzushi Umar, na amesema ni'matul bid'atu hadhihi. Asema shekhe, faljawabu an dhalika min wajhaini, jawabu juu ya hili iko katika wajhi mbili. Leo sisi tutachukua wajhi mmoja peke yake, kisha insha Allah taala kikao kinachokuja nitachukua wajhi wa pili. Nataka nieleze huu wajhi wa kwanza. Sheikh asema alwajhu alawwal annahu la yajuzu li ahadin min an-nas an yu'arida kalam ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi ayi kalamin, la bi kalami Abi Bakr alladhi huwa afdalu al-ummati ba'da nabiyha, ولا بكلام عمر الذي هو ثاني هذه الأمة بعد نبيها، ولا بكلام عثمان الذي هو ثالث هذه الأمة بعد نبيها، ولا بكلام علي الذي هو رابع هذه الأمة بعد نبيها، ولا بكلام أحد غيرهم. وجه wa kwanza, haijuzu wala haifai kwa yoyote katika watu awe atafanya upinzani dhidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote mwingine, si kwa maneno ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ambaye ndiye mbora katika huu umma. Bimaana, kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno fulani, kisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akasema kinyume na maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwi sawa kwa Muislamu kuyapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya nani? Ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Pamoja na kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye mbora katika huu umma baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika haifai kwake yeye kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya Umar radhiyallahu anhu ambaye ndiye mbora wa pili baada ya nani? Abu Bakr as-Siddiq katika masahaba. Kadhalika haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya Uthman radhiyallahu anhu arda, ambaye ndiye watatu katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ubora. Kadhalika haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, pamoja na kuwa yeye ndiye wanne mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bali wala kwa maneno ya mtu yoyote asiyekuwa wao. Kwa wewe ushaambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala, mfano ukapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya kwa maneno ya nani? Ya Umar. Huu ni wajihi wa kwanza. Pamoja na kuwa hatusalimu amri kuwa Umar amezua katika dini, kama tutakavyoeleza insha Allah taala katika wajihi wa pili. Umar radhiyallahu anhu arda siye wa kwanza yeye katika dini ya Uislamu kuweka jamaa katika salati tarawih, bali aliyeanza ili jambo nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili hata ahlul bid'ah walikubali, hawalikatai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha masahaba wake siku tatu au nne. Wale masahaba wakawa waambiana kila siku ikipita Usiku wa pili watu wazidi kuwa wengi zaidi kuswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya tatu au siku ya nne hakutoka kuwaswalisha, akaswali nyumbani. Masahaba walikuwa wamejaa msikitini. Asubuhi yake akamwambia, nilihisi mkiwa mko hapo nje, nijua kuwa mmekuja, lakini nikakusudia kutotoka kwa sababu nachelea isije ikafaradhishwa hii swala juu yenu ikawashinda. Ningeendelea naogopea ifanye nini? Ifanywe faradhi kisha hamtoweza. Na hili ni kweli. Wewe angalia, alhamdulillah, sasa hivi leo tuko Ramadhani ya tatu, tumeswali siku nne tarawih, bado msikiti wajaa. Ngojeni tusonge ili kumi la kwanza liishi. Kumi la kwanza likiisha, msikiti waanza kupungua polepole, laini mbili tatu za pungua, kisha kile kisonga mbele uona kwa pungua kwa pungua, mpaka ikikaribia ile ashul awakhir, msikiti ukiangalia uona wasikitisha, watu wachache wanaoswali. Ingawa tuweza kusema pia kuna kheri, sababu kuna baadhi ya misikiti alhamdulillah Ramadhani yaenda watu wako vile vile waswali, pia hao wako alhamdulillah. Si watu wote wako katika ghafla, kuna wengine alhamdulillah watu wameamka. Na utakuta mwanzo ashul awakhir misikiti yajaa, watu waswali qiyam, watu wajaa katika misikiti alhamdulillah. Hiyo pia ni kheri kubwa. Lakini twasema hili jambo laonekana katika baadhi ya misikiti kwa kila siku zikisonga mbele watu wazidi kufanya nini? Kupungua. Kef ingelikuwa hii swala mfaradhi tungepata tabu, yani si watu wote wataweza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikawa masahaba sio kuwa heti hawaiswali tarawih, waswali, lakini waswali makundi makundi. Imamu mmoja aswalisha watu wanne, imamu mwingine aswalisha watu wawili, na mwingine aswalisha watu watatu. Wakawa wako mbalimbali pale pale msikitini, kila mmoja na watu wake. Umar radhiallahu anhu arda, wakati wake akaregesha asli vile ilivyokuwa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya imamu mmoja akawakusanya nyuma ya Ubay ibn Ka'b na Tamim ad-Dari, akaweka maimamu wawili wasaidiane kuwaswalisha. Sasa hapa kuna watu kama wakazungumza wakasema, basi hii itakuwa ni bid'a, huu ni uzushi huu, mbona wakati wa Umar ndio imeanza? Umar akataka kuambia, ikiwa huu ni uzushi, basi ni'matul bid'atu hadhi, utakuwa ni uzushi ulio bora ulioje. Lakini hakukusudia kuwa ile ibada yeye ndio wa kwanza aliyeibuni. Ile ibada ilikuwepo tangu na hapo, sio kuwa ameitunga yeye, ilikuwepo tangu na hapo, lakini ulikuwa kuswali mbalimbali akawakusanya. Kisha nawakumbusheni tena, Umar ni katika nani? Ni katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Hawe babu yako alizua maulidi mshia yuko wapi hapa? Yule mshia yule alikuwa Misri pale wakiua ahlus sunna wal ubaidiyun, yuko wapi kwenye hadithi alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin? Yumo hapa? Hana utakuleta mambo ya kitoto katika dini. Zungumza maneno hata haingia akilini. Ama khurafi bwana na taabu sana. Basi hawakutosheka wale na hawa sasa pia eti wao watunga. Kuna siku mmeona klipu jamaa wamekaa msikitini, ati leo siku ya kutoa ijaza, kila mmoja atoe ijaza yake ya dhikri, yani wazitunga wao hapo hapo. Hasa mmoja yasema sijui dhikri gani anaitunga, kisha sema hii utasema mara 70. Mmepewa ijaza hiyo, nyi mmetume. Yani mwawatungia watu ibada ibada, kisha mkawapa fanya hivi. Waweza kumwona mtu maskini azunguka kwenye maduka ya vitabu, watafuta kitabu gani bwana? Ganjul Arshi. Wewe unasikia Kiarabu gani chaitwa Ganju? Ganju. Ganju jamaa, Ganju. Yani hili jina wewe uone kama wewe uko offside yani. Ganjul Arshi. Kisha pale ndani uandikie kwa ukisoma hii wapata thawabu kadha wa kadha wa kadha. Wapata thawabu wewe, kwani mtume wewe? Wewe wajuaje wapata thawabu hizo wewe? Una kauli gani katika kauli ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Na hizi ziko nyingi sana.
Nyingi sana. Alafu hawa jamaa la yatawarraun, wallahi hawaogopi kusema. Kuna yule asema amuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha njia mpya ya kumswalia. Umeona? Akamfundisha njia mpya ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye yuwafundisha wale baada, asema hii chukueni, si kwangu mimi, mimi nimeichukua moja kwa moja kwa nani? Kwa Mtume. Sasa kumbe kuna masahaba 2000 hatujui. Nyinyi mwajua masahaba 2000 kama Umar bin Hafidh. Umar bin Hafidh yafai tu sahaba yule. Kwa nini? Amvituko yule mzee mara atoa macho hivi. Nini asema muona Mtume? Ah, basi wewe ushakuwa sahaba wewe. Ikiwa wewe wamuona Mtume salama hivi na macho hivi, ukiwa macho wewe sahaba wewe. Lakini hebu tuangalie kwenye Usdul Ghaba na vinginevyo katika vitabu jina lako liko. Al-Imam Adh-Dhahabi alimzungumza bwana mmoja aitwa Ratanul Hindi. Huyu jamaa alidai usahaba baada ya karne 4 au 5 hivi zishapita, asema yeye ni sahaba. Akasema Ratan wama adraka ma Ratan, dajjalun min ad-dajajila. Sijui al-Imam Adh-Dhahabi angemuona huyu angesema nini? Yule miaka 400, 500, 600 yule ana afadhali. Kuna watu baada ya miaka 1400 wasema wakutana na Mtume sallama yaqadha kwa macho. Ndio Al-Hafidh Ibn Hajar alipozungumzia hili swala, sema hili swala lingelikuwa lawezekana ingelikuwa mushkil, kwa sababu huyu tumuite nani? Thabiti tumuite sahaba. Kwa kuna vitu hivi ambavyo watu watunga kisha wakajifananisha wao ni kama nani? Ni kama Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Wale wana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, wale makhalifa waongofu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuwafuata. Kwa hivyo haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote yule, kaina man kana. لأن الله تعالى يقول فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وتهذاري wale wanaokhalifu amri yake, amri moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiikhalifu kwa kukusudia, isije ikawapata wao fitna au ikawapata adhabu yenye kuumiza. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, atadri mal fitna? Al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi auliza, je, wajua hapa fitna nini? Al-fitnatu shirku, fitna ni ushirikina. La'allahu idha radda ba'd qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zaygh fayahlik, huenda akirudisha na kuyakataa baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaingia katika moyo wake kupinda, kuacha njia ya sawa, ikawa ni sababu ya yeye kuangamia, kwa kuwa amewacha maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kuna maneno mazuri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nataka niwasomee. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akiwaambia na kutolea fatwa watu, qala tamatta'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji haji ya tamattu. Na haji ya tamattu ni mtu kufanya umra, akimaliza akarudi katika hali yake ya kawaida, akasubiri tarehe 8, kisha akarudi tena katika ihram akaingia kufanya haji, kama vile watu sasa hivi wanavyofanya. Faqala Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair akasema, naha Abu Bakr wa Umar anil mut'ati, lakini Abu Bakr na Umar wamekataza kufanya hija hiyo ya mut'a tamattu'i. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, ma yaqulu Uriyatu, tasghir ya Urwa, Uriya yuwasemaje? Yaqulu, qala yaqulu naha Abu Bakr wa Umar anil mut'a, asema Abu Bakr na Umar wamekataza ili jambo la kufanya haji ya tamattu. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, urahum sayahlikun, Mimi naona hawa watu wataangamia. Aqulu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa yaqulu naha Abu Bakr wa Umar. Mimi nasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wao wasema Abu Bakr na Umar amekataza. Sasa ikiwa Ibn Abbas asema maneno haya kwa Abu Bakar na Umar, waliokuwa chini ya hapo tuseme nini? Ikiwa Abu Bakar na Umar wamesema maneno kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema mimi naona wataangamia hawa watu. Mimi nawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi na hivi, wao waniambia Abu Bakar na Umar amekataza. Kwa hivyo kumaanisha kuwa haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa maneno ya Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum, na cheo walichokuwa nacho kikubwa. Kefu mtu ambaye ni chini kabisa ya Abu Bakar na Umar. Kwa huu ni wajhi wa kwanza. Ndio hapa akataja waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yushaku an tanzila alaykum yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa, yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa aqulu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, yakaribia wateremkie nyinyi mawe kutoka juu, mteremshiwe mvua ya mawe. Mimi nawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mwasema amesema Abu Bakar na Umar. Hii athar aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ذكره بهذا اللفظ شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في المجموع. أمتاج لفظي شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى na Ibn al-Qayyim katika I'lam al-Muwaqqi'in. Lakini lafdhi ambayo imethibiti ni hii niliyoisoma mwanzo. Kwa Ibn Abbas alikuwa akisema tamatta'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Urwa akasema naha Abu Bakr na Umar anil mut'a. Ibn Abbas ndio akasema maneno haya, urahum sayahlikun, naona hawa wataangamia. Aqulu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi nasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu naha Abu Bakr na Umar, na Urwa asema Abu Bakr na Umar wamekataza, wakati nishamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Kadhalika kuna riwaya nyingine, hadha alladhi ahlakakum wallahi ma ara illa sayu'adhibukum, hili ndilo liloangamiza wallahi, na sioni isipokuwa Allah atawaadhibuni nyinyi kwa hilo. Lipi hilo? Inni uhadithukum anin nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi nawahadithieni nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watajiuni bi Abi Bakr wa Umar, na nyinyi mwaniletea Abu Bakar na Umar. Mimi nawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi mwaniambia Abu Bakar na Umar. Hizi ni baadhi ya alfadh ambazo wametaja ambazo zimethibiti kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo wajhu wa kwanza wa kuirudi shubha wanaoitumia al-khurafiyun ya ni'matul bid'atu hadhihi ni hii, kuwa tusipinge maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kwa kutumia maneno ya Abu Bakar au Umar au yeyote katika huu umma aliye na cheo. Alwajhu athani insha Allah taala, hiyo nitakuja kueleza biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam.